Jana ni wadogo zangu hao, kwa hiyo mfungue macho vizuri kama mna macho. Huyu ni wa Morogoro, si ndio? Ni anaitwa Olemtei, Olemtemi Mtemi. Ni mwanasheria mwenye shahada ya sheria. Huyu anamalizia udaktari Muhimbili, anasomea udaktari. Huyu ni wa kwetu kabisa, Monduli juu. Huyu ni ndugu lakini upande huku na Morogoro. Ya, na hawa pia ni wachungaji rafiki zangu, ni mchungaji na daktari. Baba yetu Mungu mwema, na waacha vijana wa katika mikono yako. Baada ya kambi hili wanaenda tena Tabata, wanahitaji nguvu kurejeshwa katika miili yao, ambao afya zao zilidorora, warudishie afya kamili.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Lakini endelea kuwatumia wanavyo ndani na nje ya nchi, waruhusu siku moja kuimba katika ufalme wako.
Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wabariki, wasaidie kuwa na bidii katika kutenda mapenzi yako, na naomba tuna kuonana tena katika dunia ufalme wako, kwa jina lake Yesu Kristo, amina.
Wenye furaha jioni ya leo tupingane mikono. Haleluya.
Haya jamani. Amina. Mbona sasa
Nilikuwa nisipo wakati na
Haya jamani, wazee wa kawaida wanasema
Jamani, Mungu awabariki. Mbarikiwe, mbarikiwe,
mkono mkae mstari sasa. Nikishakushika unaondoka.
mbarikiwe sana. Sisi tumefurahi na furaha yetu mmeiona, haijajificha.
Haya jamani, haya jamani, mtoto haya, mbarikiwe jamani.
Mbarikiwe.
Omeja, omeja, omeja sana.
Jamani, hali halisi ndio hiyo. Tulikuwa tunaagana na Pastor Godwin Lekundayo katika makambi ya hapa mtaa wa Mzizima, Dar es Salaam,
Kimaliza nyumba umepona kabisa.
na hapa ndipo anaondoka sasa kuelekea nyumbani.
Hujachukua tu picha na mchungaji hapa.